Asante ndugu mwanahabari, ni kwamba haya yalitokea sehemu tofauti tofauti. La sala wa kwanza ambaye anaitwa Michael Kiragenja lilitokea tukiwa kwenye mafungo, tunasali mafungo yetu ya mwaka mapadre, tunasali pamoja na askofu kule Maua, nyumba ya mafungo kwa masista. Kwa hivi ilifanyika tarehe 11 usiku wa kuamkia tarehe 11. Alafu huyu wa pili alikuwa kule KCMC akisubiria kupata operation, na basi ikatokea kwamba usiku huo kwenye saa 9 ya usiku hivi tano basi akakata roho usiku wa kuamkia tarehe 12. Alafu huyu watatu anaitwa Father Kidavuri Ulbaldus, yeye alikuwa anafanya kazi katika ofisi za Baraza la Maaskofu Dar es Salaam kama katibu mtendaji wa idara ya walei. Kwa hivi yeye alifariki usiku wa kuamkia tarehe 13. Kwa hiyo 11, 12, 13. Kwa hiyo naona ni maeneo matatu tofauti. Si kama tunaelewana. Na hivi kwamba mazishi yatafanyikia mahali pamoja tarehe 17 siku ya Jumanne,
Ndio.
naibu makaburi ya mapadre pale Chanjale karibu na seminari kwa ibada moja.
Okay, kwa hiyo siku hiyo hiyo ndo ibada ya misa itafanyika pamoja na mazishi.
Nashukuru ndio itafanyika siku moja. Lakini ninafahamu kwamba kwa Father Kidavuri ambaye alifia pale Baraza la Maaskofu Dar es Salaam, yeye watamuaga mwili siku ya Jumatatu kwenye saa 5 za asubuhi, alafu mchana wataanza safari ya kuja kuleta mwili huku Same ili kwenda kuzika kwenye ibada ya mazishi, basi misa pamoja na kuzika kwenye